Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika matangazo haya katika viwanja vya Temi Njiro jijini Arusha. Na hapa tuko katika banda la halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Hapa tuko na mkurugenzi ambaye yeye atajieleza kwa namna gani umejipanga katika maonyesho haya ya wakulima.
Naitwa Murtala Sadiki Mbilu, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Kama ambavyo mnaona kwenye banda letu na nyuma kama inavyoonyesha, kauli mbiu ya mwaka huu, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tumejipanga ipasavyo. Kwenye banda letu tuna afisa uchaguzi ambaye kazi yake ni kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuchagua viongozi bora, lakini pia na faida ya kuchagua viongozi bora, kuepuka rushwa. Tumejipanga vizuri kama unavyoona kwenye kilimo, mazao, mifugo. Kuna banda letu la mifugo kama unavyoona kuna ng'ombe mkubwa kuliko wote nadhani. Kwa tumejipanga vizuri na napenda kuwakaribisha wananchi wote. Huu ni mwanzo. Mwakani nafikiri kutakuwa ni zaidi ya hapa. Tutazingatia teknolojia zaidi katika maonyesho haya.
Mimi naitwa Lawrence Ledio, ndio afisa kilimo wa wilaya ya Ngorongoro. Tumejipanga kama unavyoona. Moja, haya ni mashamba darasa ambayo yanaonyesha namna gani teknolojia bora za kilimo za uzalishaji za kilimo zinavyoendelea, lakini kwa kuzingatia kanuni bora. Tuna wadau mbalimbali kama wanavyoonekana, lakini tuna mahindi ya bora kabisa. Wakulima wetu wamekuja kwa ajili ya kujifunza teknolojia hizo mbalimbali za uzalishaji wa mazao kwa hali ya ubora kabisa, ili hata soko watakapoingia sokoni waweze kupata bei nzuri kwa kutumia mbegu bora kama inavyoonekana hapo nyuma. Na huku ndani tuna mazao mbalimbali ambayo yanalimwa katika tarafa zetu mbili, tarafa ya Loliondo, tarafa ya Sale. Tuna mazao ya bustani kama inavyoonekana, tuna mazao mengine ya nafaka yanavyoonekana, lakini pia tunatumia dhana moja inaitwa SHAPE. SHAPE ni dhana ya kuanzia sokoni malizia shambani kwa kipato zaidi kama inavyoonekana. Tunafundisha wakulima badala ya kuzalisha tu, basi waanzie sokoni kutafuta soko, halafu waende kuzalisha kila ambacho kinahitajika kwenye soko. Maana yake ni kilimo biashara, na tunaenzi hiyo kauli ya wizara ajenda 1030 ya kilimo ni biashara.
Lakini kumbuka tu mwaka huu tunaelekea katika masuala ya uchaguzi, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba pamoja na maonesho haya wakulima ya Nane Nane, lakini pia kuna elimu ya swala la uchaguzi.
Kwa majina naitwa Tumaini Saoyo, ni afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Kama wenzangu walivyotangulia, ni kweli kwamba mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa na kauli mbiu yetu inatuongoza kwamba tuchague viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya uvuvi, kilimo na mifugo. Lazima tuwe na viongozi bora kwa sababu kila kitu kinatokea ngazi ya chini kabisa. Na uchaguzi huu kama tunavyoona kwenye maboksi yetu ya kura, kutakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, kutakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia kutakuwa na uchaguzi wa wajumbe wa serikali ya kijiji ambao ndio wanatimiza wale wajumbe 25. Hivyo tunawaasa wananchi waendelee kutembelea banda letu la Ngorongoro, waendelee kupata elimu ya kufahamu kwamba ni kiongozi gani ambaye anaweza kuwachagua, anaweza akawatumikia, lakini pia waweze kujua kwamba ni sifa gani za kiongozi mzuri. Tumetoa sana kupitia mikutano ya hadhara, redio yetu ya Loliondo FM tumetoa elimu hiyo, na bado pia tunaendelea kutoa elimu mpaka wakati wa uchaguzi utakapofika, wananchi wote watakuwa wameshapata elimu hiyo. Tunaendelea kuwapa elimu kila siku kuanzia ile siku ya uzinduzi mpaka leo, na kesho pia tutaendelea kuwa hapa katika banda letu la halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Hivyo tunaendelea kuwakaribisha sana wananchi waweze kupata elimu hii, waweze kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuwachagua viongozi ambao ni bora, viongozi ambao watakaosimamia katika sekta hii ya kilimo. Wananchi wajitokeze waje wapate elimu, lakini pia wakati wa uchaguzi ukifika, basi tutoke kwenda kujiandikisha ile kwenye lile daftari la kupiga kura, lakini pia wakati ule wa kupiga kura ukifika pia lazima tuende tukawachague viongozi hodari, viongozi ambao watakuwa na uzalendo na watakao kuwa na maslahi mapana kwa ajili ya taifa letu.
Ama hakika wilaya ya Ngorongoro kupitia halmashauri yake imejipanga vyema katika maonyesho haya ya wakulima ya 30 ya Nane Nane. Kutoka hapa katika viwanja vya Temi Njiro jijini Arusha, mimi sina la ziada na kukumbusha tu mtazamaji kwamba sisi TBC Arusha tumejipanga vyema kabisa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia televisheni, lakini pia hata redio jamii iliyopo ina watangazaji wabobezi kabisa. Sina la ziada, naitwa Sechelela Kongola, narudisha matangazo ya studio kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine.